Kitabu chake. Ndugu wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, ndugu waalikwa, ndugu waandishi wa habari, inshallah nimesimama hapa inshallah kutoa nasaha fupi kwa wanafunzi ambao mashallah Allah awape kila la kheri, iwe ni sababu ya kufanikiwa duniani na akhera, wafanikiwe wao pamoja na sisi. Na shukurani kubwa kabisa insha Allah ziwaendee walioifanya kazi hii mpaka kufikia kwa kujua watoto wetu kiwango chao na kuyahifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awazidishie kheri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoa nusra kubwa kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao watakaohifadhi kitabu chake. Watukufu wa Kiislamu, wanangu, wanafunzi, jambo mlilolifanya ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, linataka nusra kubwa ili lidumu jambo hili, ili hii hadhara hii ije siku ya Kiyama hali ya kuwa ni wenye kufanikiwa. Tusemeni inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoa hadithi nyingi, miongozo mingi kwa yule ambaye atakayekwenda siku ya Kiyama hali ya kuwa kahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia siku ya Kiyama watu watakuwa wanakimbiana kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo watu watakimbiana, ndugu atamkimbia ndugu yake. Allahu akbar. Atamkimbia wa ummihi, mtoto atamkimbia nani? Mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi wa banihi. Allahu akbar. Atamkimbia mkewe au mumewe, pamoja mzazi siku hiyo atamkimbia mwanawe. Ni siku ya kukimbiana, illa hafidhul Qur'an, isipokuwa aliyohifadhi kitabu cha Allah. Yeye atakuwa anawatafuta wazazi wake. Tumsalieni Bwana Mtume. Anawatafuta wazazi wake, anawatafuta walimu wake, anawatafuta ndugu zake, ili awape heshima ya kuwavisha taji la utukufu lile ambalo alilopewa naye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kukihifadhi kitabu chake. Allahu akbar. Allah atujalie tuwe wote ni wenye kukihifadhi kitabu chake. Wanangu watukufu, kitabu kinataka kulindwa, Qur'ani inataka kuhifadhiwa, Qur'ani inataka kuhifadhiwa wanangu ndani ya vifua, lakini vile vile matendo yetu yawe kama Qur'ani. Bibi Aisha radhiallahu anha aliulizwa, ewe mama Aisha, hebu tupe tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema khulquhu khulqul Qur'an, tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Kwa hiyo leo tumekihifadhi kitabu chetu, mashallah, nusra kubwa, mashallah, utaona raha. Tangu tulipokaa hapa tunaona raha, wala hatutaki yamalizike, lakini kutokana na wanasema muda ni ukuta. Tumemaliza mashindano haya au tumeanza mashindano haya, leo ni ya mwanzo mashallah, na tunaendelea na tutaendelea. Kwa hiyo kukihifadhi kitabu hichi na tukakitumia siku ya Kiyama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haitamtosheleza tu kuwatafuta watu wake kuwavisha taji la fahari, lakini anasema Qur'ani itamnyanyua mwanadamu, itamnyanyua yule aliyohifadhi mpaka katika daraja ya juu ya pepo. Na vile vile anasema ataambiwa iqra, usoma, isome kama ulivyokuwa ukiisoma Qur'ani duniani, kwani leo daraja yako ya pepo itategemea mwisho wa hifadhi yako. Allahu akbar. Laiti ingalikuwa leo ndio tunaisoma Qur'ani, wengi tungalifaulu. Allah tufanyie wepesi inshallah, mpaka siku hiyo tufaulu inshallah. Watukufu wa Kiislamu, na kusieni pamoja na kusia nami nafsi yangu, na wasia huu zaidi ni kwa watoto wangu. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ihfidhullaha yahfadhukum.
Muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Wapi kumuhifadhi Allah? Ni kumuhifadhia maneno yake. Kwa hiyo tutakapoyahifadhi maneno yake na kuyafanyia amali njema, tutakuwa tushamhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia na muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Jambo lako lolote lazima umwanzie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli Qur'ani imetupa mafunzo makubwa. Wakati zinasomwa zile aya utaona raha. Ikija aya inayomzungumza Allah utauona ukubwa wa Allah. Ikija aya inayozungumza habari ya janna utaona utukufu wa janna. Lakini ikija aya inayozungumza habari za moto, Allah tulinde na moto. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, vile vile Qur'ani hii imekuja pahala pake. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi Qur'an. Allahu akbar. Allah ameteremsha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, na sisi leo tumekutana hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wallahi ni kheri juu ya kheri. Allah atuvishe baraka za Qur'an. Allah atulinde kwa uwezo wake insha Allah. Awalinde kizazi cha ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Iwe siku ya kiyama tuondoke hapa hali ya kuwa tunamwendea Allah tumeng'ara, tumemuhifadhi Allah mpaka tumemkuta mbele yetu, mashallah. Lakini vile vile anasema pindi tunapotaka kuomba basi fasalillah, tumuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanangu, Qur'ani ina manufaa duniani, ina manufaa siku ya kiyama. Ukiwa una shida yoyote wewe, basi soma Qur'an, lete tasbih, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi utaona raha katika maisha yako. Qur'ani ni raha duniani, Qur'ani ni raha ndani ya kaburi, lakini Qur'ani ni raha siku ya kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Vile vile anatuambia tunapotaka msaada basi fastainu billah, msaada wallahi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye mashallah yuko kwenye juzuu 5, basi ana uwezo wa kufika 30, aliyekuwa 20 ana uwezo wa 30. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kuongeza juhudi, kwa sababu tukiutaka msaada, msaada ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo machache, wa billahi tawfiq wa ilahunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hizo zilikuwa ni nasaha za mgeni rasmi. Hivi sasa nitampa nafasi jaji kiongozi kwa ajili ya kutupa matokeo ya wanafunzi wetu kwa siku hii ya leo, vile vile na kuwazawadia zawadi maalum insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, Ukhti Miza Salum Penda, Amira kamati ya wanawake ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, Muallimat Abla Muhammad Abdurrahim, ndugu walimu, ndugu wanafunzi, wageni waalikwa na nyote mliohudhuria hapa pamoja na mnaotuangalia na kutusikiliza kupitia vyombo vya habari. Ufuatao ni utoaji wa matokeo ya mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani ya kitaifa ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar. Lakini kabla ya kuyatoa matokeo hayo, naomba kuitanabaisha hadhara hii tukufu kama ifuatavyo. Majaji mbele yenu wamejitahidi na wamefanya jambo kubwa la kuwatahini wanafunzi katika hali ya uadilifu mkubwa. Kwa hiyo, kwa hali hiyo mimi naamini tumepatia tena kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo, kwa pale ambapo tumepatia, basi hizo sio nguvu zetu wala ujanja wetu, bali ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tawfiqi illa lillah. Na pale ambapo tumekosea, basi tunaomba maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alkamalu lillah. Mashindano yetu ya leo yalishirikisha jumla ya mapote matatu ya hifdhi. Tukiendelea na pote la juzuu 10 hifdhi, pote hili lilikuwa na washiriki 6. Mwanafunzi aliyepata nafasi ya kwanza ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 100.
Jina lake ni Zuhura Ali Habib.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 300,000, zawadi maalumu na seti ya vibakuli. Takbir!
Allahu Akbar.
Mshindi wa pili ni mwanafunzi kutoka Zanzibar mwenye umri wa miaka 14 aliyepata jumla alama 99.9. Jina lake ni Thuwaiba Khamis Hamad.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 270,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.
Mshindi wa tatu ni mwanafunzi aliyepata jumla alama 99.7 mwenye umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Jina lake ni Faidhat Juma Makame.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 250,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.
Mshiriki wetu wa nne ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 99.5. Jina lake ni Zuhura Uthman Ali.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 150,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.
Ama mshiriki wetu wa tano na vile vile anatokea Zanzibar mwenye umri wa miaka 13 aliyepata jumla alama 97.5. Jina lake ni Rayyan Abdallah Ibrahim.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 150,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.
Mshiriki wa sita ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 15 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 84.5. Jina lake ni Zainab Mbaruk Hamad.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 150,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.
Ama kwa upande wa pote la juzuu 20 hifdhi, pote hili lilishirikisha jumla ya wanafunzi 7. Mwanafunzi aliyepata nafasi ya kwanza ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 100. Jina lake ni Haulat Zubair Hamad.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 500,000, zawadi maalum na seti ya vibakuli. Takbir!
Allahu Akbar.
Mshindi wa pili ni mwanafunzi aliyepata jumla alama 99.0 mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar. Jina lake ni Thuwaiba Omar Faqih.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 450,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.
Mshindi wetu wa tatu ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 97.0. Jina lake ni Ruqayya Uthman Bakar.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 400,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.
Ama mshiriki wa nne ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 96.0. Jina lake ni Hajra Khamis Rashid.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 300,000 na zawadi maalum. Takbir!
Allahu Akbar.